بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi na watazamaji wanaofuatilia vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tukiwa tunaangazia fani ya fiqhi na tukiwa tunaangazia katika mada za kidato cha tatu, leo tunaendelea kutazama wajibu wa wazazi kwa watoto baada ya kutazama wajibu wa mume kwa mke na vile vile wajibu wa mke kwa mumewe. Katika wajibu wa wazazi kwa watoto wao, ambao ndio kipindi chetu cha leo, tutaangalia aina mbili. Aina ya kwanza ni malezi ya mwili na vile vile aina ya pili ni malezi ya kimaadili. Katika malezi ya kimwili, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ni wajibu wetu kuzingatia yafuatayo: na wanawake waliowazaa wawanyonyeshe watoto wao miaka 2 kwa anayetaka kukamilisha. Kwa hiyo tunaangalia malezi ya kimwili yanaanza tangu wakati mtoto ananyonya. Mwenyezi Mungu anaelekeza kwamba kunyonyesha iwe ni miaka 2 kwa anayetaka kukamilisha kunyonyesha, na ni juu ya baba chakula chao hawa mama na mtoto na nguo zao kwa sheria. Kwa hiyo mambo matatu haya yanalazimishwa kwa baba. Moja ni chakula cha mama na cha mtoto, pili ni nguo za mama na za mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wala hayakalifishwi nafsi yoyote ila kwa kadri ya wasaa wake. Si lazima mama na mtoto vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako kwa kukopa mambo ambayo hayapo. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kwamba mama asitiwe taabuni kwa ajili ya mtoto wake, wala baba asitiwe taabuni kwa ajili ya mtoto wake. Na juu ya mrithi kama hivyo, endapo mzazi atakuwa baba atakuwa hayupo, na hivyo wote wawili wakitaka kumwachisha ziwa kabla ya miaka 2 kwa kuridhiana na kushauriana, basi sikosa juu yao. Kwa hiyo kipindi cha miaka 2 kilichowekwa ni kwa sheria, lakini endapo kwa kukubaliana wanaona wapunguze muda kidogo, hakuna hatia juu ya hiyo. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kwamba na kama mkitaka kuwapatia watoto wenu mama wa kuwanyonyesha wengine wasiokuwa mama zao, basi haitakuwa dhambi juu yenu kama mkitoa kuwapa hao wanyonyeshaji mlichoahidi kwa sheria. Na mcheni Allah na jueni kwamba Allah anayaona yote mnayoyatenda. Kwa hiyo malezi ya kwanza ni malezi ya kimwili. Haya yameelezwa katika Qur'ani sura ya pili aya ya 233. Baada ya kutazama wajibu wa awali kabisa kwa wazazi kwa watoto wao ni malezi ya kimaadili. Kwa kuwa mwanadamu ana pande mbili, yani ana mwili na roho, hapana budi mwanadamu kushughulika na pande zote mbili. Sehemu ya pili ya roho hulelewa kwa maadili mema. Haya yamebainishwa kwenye Qur'ani sura ya 15 aya ya 28 hadi 29. Maadili mema ni yale yaliyofasiriwa na Muumba katika mwongozo wa Qur'ani na kuoneshwa kivitendo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sura ya 95 aya ya 4 hadi ya 6, Mwenyezi Mungu anasema, bila shaka tumemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora kabisa, tukamrudisha chini kuliko walio chini, ila wale walioamini na kutenda mema watakuwa na ujira. Kwa hiyo kutenda mema ni inahusiana na maadili. Kwa hiyo hawa watapata ujira kweli kweli kama wataamua kutenda mema. Mema ni yapi? Mema ni yale ambayo yameelekezwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba hili ni jema, hili ni baya. Sio fikra za kibinadamu hii kwamba binadamu anaona hili jambo ameamrisha Mwenyezi Mungu, lakini nafsi inatuma kinyume, ukaona kwamba hili la kinyume ndio bora. Hapana, umesema watoto walelewe na familia ilelewe kwa mujibu wa Qur'ani na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anayefanya hivyo, anayeelewa watoto wake kimaadili kwa kuyazingatia hayo, basi hapo atakuwa ametekeleza wajibu wake wa kutosha. Katika malezi ya kimaadili, basi kuanzia pale tendo la ndoa linapofanyika. Wakati huo tumeelezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kipindi hicho inatakiwa tu wakati mtu tendo la ndoa aombe dua. Wengine wanafanya kama wanyama, badala ya kuomba dua wanaacha. Mwenyezi Mungu anasema tuombe dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha dua, Allahumma shaitan wa janibi shaitani ma na, yani kwa jina la Allah, muweke shetani mbali nasi na muweke shetani mbali na hicho ulicho. Kwa hiyo mnaanza kuomba dua tangu mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu mlinde mwanao na nini mnachokifanya kiwe. Mimba inapotunga za Kiislamu kuomba dua kwa Allah mpe mtoto mwema, kama ambavyo Qur'ani sura ya 7 ya 189 inaelekeza watu waombe. Lakini jingine, watoto wana sheria kote dunia nzima kuzaliwa Waislamu. Abu Hurairah radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hapana mtoto asiyezaliwa katika asili, na asili ni Uislamu, kisha wazazi wake humfanya kuwa Myahudi, anafuata dini ya Kiyahudi, au Mkristo anafuata dini ya Kikristo, au Mmajusi anafuata dini ya Kimajusi, yani dini ambazo kana na kuabudu mambo ya moto kama zinazotokea huko Iran na kadhalika. Amezaliwa kama anavyozaliwa mnyama na miguu yake yote. Unamuona mnyama yote aliyezaliwa kilema? Kisha akasema umbile la asili ndilo umbile la Allah aliloumbia watu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vyote vya Allah, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesisitiza katika sura 30 sura aya 30. Haya ni aya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisoma alipokuwa anaeleza kwamba kila mtu anazaliwa katika fitara, kila mtu anazaliwa katika asili. Haya ni katika hadithi iliyosimuliwa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Ni wajibu wa wazazi basi kumbakisha mtoto au watoto wao katika umbile la asili, kufanya baadhi ya mambo yafuatayo, kwamba utafanya yapi ambayo yatakusaidia mtoto abaki katika asili yake. Jambo la kwanza ni kumwadhinia mtoto. Ni sunna kutoka kwa Sallallahu alaihi wasallam kutoa adhana kwenye sikio la kulia la mtoto ama kukimu katika sikio lake la kushoto. Hii adhana tumejifunza wakati tulipokuwa tunajifunza juu ya adhana kama mtu anayesali, na kama tumejifunza kukimu kwa ajili ya swala, basi maneno haya upande wa kulia wa sikio unasoma adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kisha unageuzia sikio la kushoto nalo unafanya Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala alfalah, qad qama salat, qad qama salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Haya ni maneno baada ya mtoto kuzaliwa yaadhiniwe. Wengine wanafikiria kuadhinia tu maana yake ni kule kutoa jina. Hapana, kuadhinia ni adhana hasa. Hekima yake ni nini? Ni kumwombea mtoto awe mwema atakayesimamisha swala na kusimamisha Uislamu katika jamii. Hili ni jambo la kwanza la msingi, ni wajibu wa mzazi kwa. Lakini jambo la pili ni kumfanyia mtoto hakika. Wengi katika pande zetu hizi tumekuwa tunasubiri mtoto afe au mtu anapokufa katika umri wa akiwa mtoto ndio anasoma hakika. Hapana. Kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo leo tutaiangalia hapa ni kwamba kumfanyia mtoto hakika inatakiwa ifanyike siku ya 7 baada ya kuzaliwa kwake. Nini maana ya hakika? Hakika ni mbuzi anayechinjwa kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa anapofikia siku ya 7 tokea kuzaliwa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila mtoto amefungika na hakika yake, itachinjwa kwa ajili yake siku yake ya 7 na atapewa jina na atanyolewa kichwa chake. Hii ni hadithi iliyonukuliwa na Imam Ahmad na Imam An-Nasai. Kwa hiyo hii la hakika tusisubiri mpaka mtoto afe, tutakuwa tumefanya kinyume na ambavyo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masharti ya mbuzi wa hakika ni takriban 6. Sharti la kwanza, awe na umri usiopungua mwaka mmoja.
Pili, awe bora kwa sura na siha. Tatu, asiwe na kilema chochote. Nne, nyama ya hakika igawanywe mafungu matatu. Fungu la kwanza watakula watu wa familia, na fungu la pili litatolewa sadaka kwa marafiki na maskini, na fungu la tatu litakuwa ni zawadi kwa majirani, marafiki na jamaa wa karibu. Pia ni sunna mtoto wa kiume afanyiwe hakika kwa kuchinjwa mbuzi mbili katika siku ya saba baada ya kunyolewa nywele zipimwe na kulinganishwa na uzito wa dhahabu au fedha na kutolewa sadaka kulingana na uzito huo dhahabu na fedha. Kwa hiyo haya ni masharti ambayo yanajitokeza kwa ajili hiyo. Masharti mengine ya mbuzi wa hakika, kama ni kumfanyia mtoto hakika siku ya saba, basi anaweza kufanyiwa hakika siku ya 14 au siku ya 21. Hekima ya kumfanyia mtoto hakika, moja ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa mtoto, na pili ni kumwombea mtoto kwa ajili Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na kumchunga mtoto na mabaya na kumfanyia mja mwema atakayekuwa tayari kujitoa mhanga kwa mali na nafsi yake kwa ajili ya kuisimamisha Uislamu katika jamii. Jambo jingine juu ya wajibu wa wazazi kwa watoto ni kuwapenda na kuwahurumia watoto. Ndugu zanguni, ukali wa kupindukia na ukaripiaji wa mara kwa mara si malezi mazuri, na kamwe mtoto haleleki vyema katika mazingira kama hayo. Hebu tusikilize Bibi Aisha radhiallahu anha juu alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Aisha, sijamuona Mtume aliyeshabihiana kitabia naye na mwenendo wake kuliko Fatma. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsimamia, kisha alimchukua kwa mkono wake na kumbusu na kisha kumkalisha karibu yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alipokwenda kwake Fatma alikuwa akimsimamia kisha akimtoa kwa mkono wake na kumbusu na kumkalisha karibu yake. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa katika Abu Daud. Aisha radhiallahu anhu pia ameeleza kuwa Mwarabu wa jangwani alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika mambo aliyokuwa anaonyesha Mwarabu huyu hafanyi ukaribu kwa karibu na watoto. Mwisho wa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sina la kuwasaidia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa huruma nyoyoni mwenu. Kuna watu ambao hawatazami watoto wao kwa huruma. Kwa hiyo maneno yao yatakuwa yanalingana na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kama huna huruma kwa ajili ya watoto, basi Mwenyezi Mungu anakuondelea huruma katika nyoyo zako. Pia wajibu mwingine wa wazazi kwa watoto ni kuwaelimisha watoto. Utaelimishaji watoto, mosi ni kuwapeleka kwenye vyuo vya malezi ya Kiislamu. Tunazo madaris, wapeleke kwenye madaris ambayo inafundisha tabia njema, inafundisha mwenendo mwema, jambo la msingi sana. Jingine ni kuwafunza namna ya kuishi Kiislamu kwa kadri ya umri wao, kuwazoesha kutekeleza ibada ya swala na saumu, na vile vile baada ya umri wa miaka 10 kuwalazimisha kutekeleza maamrisho yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ya uwezo wao. Pia kukatazwa makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na endapo kikaidi waonywe na kupewa adhabu. Nyingine ni kuwatii kwa kiwango kwa cha hali ya juu wajibu wa watoto kwa wazazi. Hii nadhani tutakuja kuiangalia kwenye kipindi chetu kijacho. Hapa tumeangalia wajibu wa wazazi kwa watoto, tumeangalia kwamba kuna wajibu wa kuwalea kimwili na vile vile kuna wajibu wa kuwalea kimaadili. Hadi kipindi kijacho tutakapogeukia upande wa kutazama ni upi wajibu wa watoto kwa wazazi, tutakuwa tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu hivi. Hadi wakati huo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.